Habari msikilizaji, karibu Mansabuna Simulizi. Tunaendelea na simulizi yetu hii nzuri ya Ally Bodaboda sehemu ya 5. Ally naye ana mapito. Haya, pale tulipoishia Ally alisema amekuwa ngangari, form 2 yake si haba, anaitumia vizuri, anasema anatumia HKK. Karibu tumsikie. Nilishakuwa mkaka sasa, najitambua, maisha yanaendelea, napiga kazi kweli kweli, ni mzoefu wa vichochoro vingi vya mjini na nje ya mji wa Dar es Salaam. Siku ya Jumamosi mimi hufanya kazi sana, inaweza kufika hata majira ya asubuhi sijarejea nyumbani. Kaka Ismail yeye hufungua mapema sana Jumamosi na Jumapili kwa sababu ni siku ya wateja wengi wa repair ndogo ndogo za pikipiki. Wateja wetu huja kwa wingi sana Jumapili majira ya asubuhi. Na mimi hujiunga naye majira ya mchana Jumapili, nasi hufunga saa 3 usiku. Haya ndio yalikuwa maisha yetu ya kila siku. Kiduka kilipata umaarufu mkubwa, tulikuwa na wateja wengi sana. Nilimshauri kaka Ismail labda tupate kijana wasaidiane, lakini aliniambia tuvumilie kwanza. Yeye alitamani mimi siku moja niache kazi ya kubeba abiria kutokana na ajali zimekuwa nyingi sana, anaogopa sana kunipoteza. Siku moja nikiwa klabu moja katikati ya jiji la Dar es Salaam, nimekula vichwa, nimekula vichwa. Majira ya saa 9 usiku nikajisikia kuchoka sana. Kumbuka mimi sio mlevi wala mnywaji na wala wakina dada sio mambo yangu. Nimejifunza sana kuzuia hisia zangu, maana mimi hubeba wanawake wengi sana wa kila aina, pisi kali, wa mama, wa bibi, watoto, yaani mchanganyiko. Mshikaji wangu Company aliwahi kuniambia kisa cha kusingiziwa kumtongoza mke wa mtu. Mshikaji aliniambia ogopa sana wanawake unawabeba majira mabaya usiku, ni mitego mibaya sana. Na mimi kwa uzoefu ni kweli nimeona baadhi ya wanawake ambao hulazimisha mazoea ili kupata nafuu ya usafiri hapa mjini. Siku hii ilikuwa imetimia mida ya saa 9 usiku, nikaamua kurudi nyumbani. Niliona nimeshavuna vya kutosha. Nilizunguka zunguka hapo klabu kwa mwendo wa taratibu nikitega labda anaweza tokea mtu anaelekea ninakokwenda. Lakini ile napinda kona, taa zangu za pikipiki zilimulika msichana ambaye alikuwa amelala pembezoni kabisa mwa garden ya pale klabu. Alionekana kama anataka kuamka lakini anashindwa kwa kuzidiwa na kilevi ama sikujua ni kitu gani, mpaka nilipoamua kumsogelea huku nikiendelea kumulika na mwanga wa taa za pikipiki. Alinitazama huku akionyesha ishara kwa mkono akiomba msaada ili aweze kuinuka. Nilitazama huku na huku, hakukuwa na mtu ananiona. Nilitoa simu yangu na kumpiga picha. Kisha nilizima taa na kuanza kumsogelea. Niliwasha tena simu yangu na kurekodi mazungumzo yetu kabla sijamshika. Unaitwa nani? Nilimuuliza. Kwa sauti ya uchovu wa kilevi akasema, Hanifa. Mbona uko hapa? Nilimuuliza tena. Nimekimbia, naomba nisaidie, wataniua, alisema kwa sauti ya uchovu huku akilia. Nilizima simu nikaweka mfukoni, nilimuinua kwa nguvu. Bahati mimi ni mtu wa mazoezi kidogo. Siku moja moja na nilikuwa nikiingia jimu, msikilizaji. Alisimama kwa kuyumbayumba, nilifikiri kidogo kisha nilimwamuru ajikaze apande kwenye pikipiki asogee mgongoni kwangu. Alifanikiwa kupanda, nilichukua koti langu nikamfunga kama mtoto katikati ya mgongo wake na tumbo langu. Niliondoa pikipiki kwa mwendo wa taratibu, walinzi hawakunihoji sana maana na mimi niliigiza kama nimelewa. Waliniruhusu kutoka naye eneo lile wakidhani yule ni mwanamke wangu amezidiwa na kilevi. Sijui kwa nini nilipata ujasiri wa kufanya maamuzi yale kwa mtu nisiyemjua. Basi nilipotoka eneo lile nilikanyaga mafuta moja kwa moja, Mungu jalia nilifika naye nyumbani salama. Kutokana na ule upepo wa barabarani kumpiga, alionekana kuwa na nguvu kidogo. Nilimshusha nikamkalisha chini nikafungua mlango. Mimi hutembea na ufunguo kuepusha kumsumbua mama usiku. Nilimuingiza moja kwa moja chumba ambacho mama amekitenga kwa ajili ya wageni. Nilimlaza kitandani, fungua kile kipochi chake na kuona barua ya utambulisho toka serikali za mitaa ilikuwa imebandikwa picha yake na maelezo mbalimbali. Nilimpiga picha kisha nikamfunika na kutoka huku mlango nilikuwa nimeuacha wazi. Kesho yake kama kawaida ilikuwa ni Jumapili. Mimi huchelewa sana kuamka kutokana na uchovu mwingi, lakini siku hii ilibidi nidamke mapema kumcheki huyo msichana. Nilipofika kule chumbani sikumkuta, ila pochi yake ilikuwepo.
Ile natoka nikutana naye mlangoni, kwa sauti ya uchovu aliniamkia, sikumjibu. Alikuwa anahangaika kukivutavuta kile kigauni kifupi alichokuwa amevaa. Chini alikuwa hana viatu, maana viatu nilivisahau pale pale nilipomtoa. Mara nisikia sauti ya mama ikiniita, alikuwa uani anafagia fagia. Nilitoka haraka na kumfuata. Kwa tabasamu mama aliniuliza, "Mwanangu, huyu binti mzuri namna hiyo umemtoa wapi? Usichezee watoto wa watu, sio mwanafunzi kweli huyu. Halafu umeanza lini kuja na wasichana mpaka nyumbani tena usiku wa manane mwanangu?" Mama, unaongea sana mpaka unaniogopesha. Mimi nimemsaidia tu, si unaona nimemlaza chumba cha wageni. Sasa nikupe nguo za kuvaa ukampe, maana mwanangu mbona yuko utupu kabisa. Sawa mama, mpatie, asante. Mama aliingia ndani akanipa madera mawili, vitenge viwili na doti ya kanga. Nilirudi chumba cha wageni nikamkuta amekaa kitandani amekumbatia miguu yake. Alishtuka aliponiona. Nikamuuliza umeamkaje? Hakunijibu. Nilimpatia zile nguo na kumwelekeza sehemu ya kuoga. Alipokea, asante, aliniambia. Hanifa alitoka ndani. Mama alimpa mswaki na sabuni ya kuogea na kumwelekeza bafuni. Alipomaliza kuoga, mama alimpa mafuta ya kujipaka. Alivaa lile dera, tenge kafunga kiunoni, kanga kafunga ushungi. Nirudi chumbani kwangu, nililaza, nilianza kumtathmini huyu msichana jinsi alivyo mrembo, halafu mbona ni mdogo sana. Naona kama hata hajatimiza miaka 18. Niliamka kwenye majira ya saa 7 hivi. Nilipotoka ndani niliwakuta jikoni Hanifa na mama wanapika. Hanifa aliniamkia tena, shikamoo. Nilimwangalia na kumuitikia kwa ishara tu ya mikono. Mama alicheka tu, niligeuka na kuelekea bafuni kuoga. Walipika, Hanifa alimuomba yeye asonge ugali na mama alimkubalia, nadhani alikuwa anataka ajue kama anajua kupika. Hanifa alipika ugali mzuri sana. Mama alimuelekeza tunapoliaga, aliandaa na tulikaa kupata chakula kwa pamoja. Mama alianza kumuuliza Hanifa, wewe ni kabila gani? Na wazazi wako wako wapi? Na kwa nini Ali alikukuta kwenye mazingira yale? Haya msikilizaji mpendwa, huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri. Msikilizaji, Alice ametueleza hivi punde tu kwamba yeye wasichana sio mambo yake. Sasa huyu mrembo Hanifa tena kulikoni? Haya, usikose kusikiliza sehemu ya 6 ya simulizi yetu hii nzuri. Mambo yanaendelea kuwa moto, kijana kakua sasa. Bonyeza kengele uwe wa kwanza kuipata ijayo ya 7 na ya 6 ya mwisho kabisa. Karibu.